Baba wakati anahubiri nilikuwa nimekaa hapa na dada yangu. Akasema wale wote ambao wanahitaji watoto ninawatabiria mwaka huu hautapinduka, watapata hitaji la moyo wao.
Ah.
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4 ndio nilikuja. Ile mwezi wa 4 nikabeba ujauzito ukaharibika, nikarudi tena. Mwezi wa 5 nikabeba tena ujauzito. Akaniambia utazaa watoto 7 na wote watakuwa wa kiume. Na mtoto wangu wa kwanza nimemzaa wa kiume, anaitwa Baraka.
Kabla ya hapo huko nyuma ulikuwa na changamoto gani?
Lakini kabla ya hapo sijazaa huyo mtoto, kuanzia 2015, amina, nilikuwa najisaidia kinyesi cha kuku.
Amina.
Yaani mpaka period nilikuwa naingia kinyesi cha kuku.
Yaani kwenye zile desturi zako wewe ya mwanamke kwenye period, kwenye hedhi, ni kinyesi cha kuku ndio kinatoka. Na haja ni kinyesi cha kuku.
Lakini namshukuru Mungu nilipokuja hiyo 2022 nilipokea hiyo simu, japokuwa nilikuja sina imani, lakini Mungu alinitokea. Na kabla sijamzaa huyo mtoto nimeshapoteza mimba 7. Amina.
Ndio maana yeye anapoteza watoto saba. Mimba saba zimeenda.
Lakini namshukuru Mungu. Amina. Yaani niko kwenye kipindi kigumu, lakini mtu anakuambia relax.
Relax.
Amen.
Amen.
Wakati ananiambia ni relax, nipo nguvu kazi. Usiku ambulance inakuja kunibeba napelekwa Amana. Na wakati sijamzaa yule mtoto niliambiwa nina uvimbe tumboni, na wakati nimepasua chupa. Lakini nilimwambia Mungu, unayemtumia Nabii Chris, ulisema watu wako wanaokutumikia katika roho na kweli hutaacha wakaibika. Sitakuchezea.
You are not serious. Haiwezekani. Huyu Mungu kama ni Mungu aliye hai, yeye ni moto ulao. Tena ni Bwana wetu Yesu. Tena anajibu sasa. Mimi siwezi kuwa na aibu. Yaani kama hujapokea muujiza ni wewe, sio mimi. Ehe.
Wakati niko kwenye ile ambulance, yule driver aliniambia mtoto wako huoni kama amekufa? Kwa hali ya kawaida kama mzazi niliumia, lakini ndani mwangu nilisikia sauti inaniambia ongea na mtoto wako. Amen. Nilikuwa naongea na mtoto mchanga na siku hii moja kama naongea na mtu mzima, lakini nilikumbuka kauli moja tu ya baba, aliniambia relax, na nikawa na amani. Na nilipokuwepo nampigia simu alikuwa ananipokelea na aliniombea na aliniambia hutakaa hapo hospitali ufariki, na niliruhusiwa.
Pigie Yesu makofi kwa ajili yake.